Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani inquiry commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano.
Wewe Mama Samia Suluhu, kama unataka watu waongee, watu wazungumze, kaa kando mwanzo, kaa kando mwanzo. Usikuwe president hapo ndio watu wazungumze, ukae kando ndio watu waongee. Lakini kama wewe bado unasema wewe ni rais, hatuwezi ongea na hatutaongea, na bado tutapanga maandamano mingi sana na itakuwa chafu kabisa. Hatuwezi ongea na wewe, kwani haukujua wewe ndio ulikodisha watu wajambazi wakuje waue watu wa Tanzania? Hatuwezi ongea na wewe, kaa kando ndio tutaongea.